Kutana ila mimi utakuwa wangu daima, nami nilikupenda sana japo tulikuwa wote sikuelewa, na moyoni na maumivu sana, naona kama nilikosea, naona kama ni miujiza hiki kilichotokea. Oh, wenzenu sielewi, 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 ona sasa sielewi, sielewi, sielewi.
Natamani dunia igeuke tambala bovu, nitumbukie kwa chini, maana walimwengu wote wamenigeukia mimi. Ni wapi nakosea mimi? Ni wapi nakosea?
Majibu ya maswali yako mimi ninayo.
Wewe ni nani? Na kwa nini unataka kunisaidia?
Huo ujauzito mimi najua ulipoanzia, najua hilo ndo tatizo.
Na unataka nini kwangu?
Malia, utaongozana na mimi kule niendako.
Nikufuate wewe?
Yeah. Oh, no, no, no. Yeah. Tangu tulipokutana niliamini utakuwa wangu daima, nami nilikupenda sana japo tulikuwa wote sikuelewa, na moyoni na maumivu sana, naona kama nilikosea, naona kama ni miujiza hiki kilichotokea. Oh, wenzenu sielewi, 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 ona sasa sielewi, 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 oh, wenzenu sielewi.
Shikamoo mama.
Ehe. Umetoka hapa saa ngapi kwenda kisimani?
Mama, nimekuta kuna foleni huko ndio maana nimechelewa.
Mpaka saa hivi toka saa 12. Wewe mtoto umekuwaje, una nini wewe?
Hapana mama.
Eh? Unanifanyia hivyo kwa vile babako hayupo eti? Mimi ndo nipike, nioshe vyombo, nifanye usafi ndani, kila kitu ni mimi. Ah, naomba unipishe hapa.
Kila kitu kimeenda sawa?
Mwenyekiti, ondosha kuhusu hilo. Kila kitu kimeenda sawa.
Unaweka kwamba hakuna mtu yoyote ambaye amekuona?
Nimefanya kazi yangu kwa weledi mkubwa sana.
Wewe ni kijana wangu ambaye nakuamini na najua kwamba unafanya kazi kwa weledi zaidi. Sasa basi, isije katokea, yani kikatokea kitu ambacho kimeenda tofauti.
Sawa mwenyekiti. Lakini mwenyekiti, unaweza kuniambia ni kwa nini umemwachia Temba?
Mimi ni mwenyekiti wako, alafu mimi mwenyekiti wa kijiji hiki. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo mimi navifanya, najua nafanya kitu gani. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kitaharibika hata kimoja. Mimi ni mwenyekiti wa maeneo haya na wanakijiji wa hapa wote wananiamini. Sawa?
Lakini tambua kabisa kuwa kijiji kizima hiki kinamhitaji Temba. Na wewe umemwachia.
Niko makini sana maamuzi yangu, na mimi natumia akili ninapofanya maamuzi. Kwa maana hiyo hakuna kitu chochote kibaya ambacho kitakutokea wewe wala mimi.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Lakini kuwa makini katika maamuzi yako.
Kwa kuwa umefanya kazi yako kwa uweledi zaidi na umefanya kazi yako ipasavyo, nataka nikupe zawadi kidogo, halafu baadaye tutaongea, sawa?
Ndio mwenyekiti. Sawa sawa.
Ngoja. Chukua hii.
Kwani nipatia pesa mwenyekiti?
Ah, wewe chukua.
Wewe ni kijana wangu na tumefanya kazi nyingi. Wewe chukua hiki kitu.
Sawa.
Wewe usio na wasiwasi. Wewe sio mgambo. Wewe ni afande, afande Kikoti.
Sawa mwenyekiti.
Yaani unajua ningekuwa na uwezo ningekuongeza hata vyeo. Maana unafanya kazi kwa weledi zaidi.
Sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa. Basi hebu ngoja mimi nikaendelea na shughuli zingine.
Sawa sawa. Sawa, lakini na wewe uwe makini kule uendako kwenye kazi zako, sawa?
Sawa mwenyekiti.
Hakikisha mambo yanakuwa safi kabisa.
Sawa mwenyekiti.
Oh, mwenzenu sielewi, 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 ona sasa sielewi, sielewi, sielewi,
Yaani toka umekuja hapa kijijini, yaani tu binti tunakutolea macho kweli yani.
Ndio mzee. Vitoto vya kike.
Yaani wale watoto wa kike wale, kuna siku Salome anakuja hapa. Eti anakuulizia wewe. Nikajiuliza vitoto mbona vinakosa heshima?
Unajua bwana, ujana ni maji ya moto. Kwa hiyo wanavyoona mtu katoka mjini basi wanahisi ni mtu ambaye labda ana pesa. Kumbe maisha ni kawaida tu.
Ni kweli lakini mimi kwa kweli ili swala liniumiza kweli yani.
Ndio mzee wangu. Ndio, swala gani tena?
Si swala la Maria.
Hapa hapo mzee. Ehe.
Mimi kiukweli ili swala linaninyima usingizi kweli yani. Hasa mtu ambaye ananichanganya mimi ni mwenyekiti. Mwenyekiti anawezaje kumwachia Temba? Nauma sana yani basi tu.
Yaani mzee unachokiongea pengine mimi nahisi hakiku, yani wewe kinachovyokuuma wewe haunizidi mimi. Japo Maria ni mwanao, lakini mzee wangu mimi naumia. Naumia sana. Maria mimi sijui yuko wapi. Maria sijui analala wapi. Maria sijui anaishi wapi. Maria sijui anakula nini mzee. Naumia.
Yaani mimi kitu ambacho nakiwaza hapa, tumfanyie timbwiri mwenyekiti huyu mpaka akubali. Maana Temba ndilikuwa njia ya kumpata Maria.
Na yeye kamwachia.
Yaani kuna nda mpaka nawaza sijui bora nisingemfukuza tu mwanangu yani. Mwenyekiti nikimbana nikampiga kwenye roba ya mbao hapa. Mimi nakwambiaje? Ni kwamba mwenyekiti nataka nimuite mbele ya kijiji aniambie nini hatima ya Maria.
Sasa hapo mzee ndio umeongea pointi. Kama unataka tumpate Maria, haina haja ya kusubiri. Mimi ningeona tungeongozana mpaka kwa mwenyekiti. Kama tukaenda kama ni matukio tukamfanyie tu huyo mwenyekiti.
Mwenyekiti ni mpumbavu kweli, yani mpaka sasa hivi mimi nimechukia hapa, moyo wangu ukiuangalia nyongo inatokota hivi, yani nyongo inamwagika. Mimi yule nitamkomesha yule, yani yule mwenyekiti hatoboi.
Kwani kama amemkamata mtuhumiwa na amemwachia hivyo, unahisi hamna kitu hapo katikati mzee? Mimi naona tukamkate miguu mwenyekiti.
Nani huyo? Sasa natembelea nini na alivyo mfupi yule?
Haitajulikana tu, ila si tumkate miguu ili tumpate mdogo wangu, mimi nimpate mdogo wangu. Mimi naumia, mdogo wangu mimi sijui analala wapi.
Mdogo wako anayetemba. Mwenyekiti yule ni kichombezo tu. Yule mwenyekiti atakuwa amepewa pesa na Temba yule.
Kwa hili jambo la mdogo wangu mimi kupotea, wewe mzee lija kuuma sasa. Kwa maana hiyo, si ndio?
Wewe liliyekuuma umefanya nini?
Ndio maana napambana, tushauriane tufanyeje kumpata mdogo wangu.
Ni hivi, ongea vitu vinavyoeleweka. Mpumbavu kweli na wewe unataka kunichanganya tu.
Sawa bwana mzee, sawa. Ila mimi nakwambia mzee, mimi nitakachokifanya kijijini hapa mtaniona sifai mzee. Mimi ndio nakwambia.
Watakuona wengine, mimi nakujua kweli wewe mwenyewe boya tu unanitisha nini?
Mimi boya eti.
Ha, Temba. Wewe ulikamatwa?
Ndiyo, nilikamatwa.
Na hapa je, unafanya nini?
Suzana, mimi nimeachiliwa.
Umeachiwa?
Ndiyo.
Umeachiwa kiaje yani?
Yaani hivyo ambavyo uelewi wewe, hata mimi pia sielewi. Nimeshangaa tu kamanda ameniachia na kuniambia nitoke niende mbali na hiki kijiji.
Na Maria yuko wapi?
Suzana, nimekuona wewe nikasema afadhali nije nikuulize. Kwani Maria bado hajapatikana mpaka sasa hivi?
Maria mpaka sasa hivi hajulikani aliko.
Sasa kama bado Maria hajapatikana, kwa nini nimeachiliwa?
Mimi mwenyewe nashangaa. Kwanza nimeshangaa nilivyokuona.
Lazima kuna kitu kati ya mwenyekiti na mzee Kimbo.
Lazima, maana haiwezekani uniachie mimi ingali Maria bado hajapatikana. Isitoshe Maria amepotea na ujauzito.
Sasa Temba utafanya nini?
Suzana, najua fika kabisa wewe ni rafiki mkubwa sana wa Mariamu.
Ndio.
Nani mwenye ujauzito ule?
Ha, we Temba. Si mko mnapendana kabisa?
Ndiyo, Maria nampenda sana. Na mpaka sasa nazidi kumpenda. Na nikifikiria Maria haonekani ndo nazidi kuwa kichaa kabisa. Yaani naona ni bora mimi niende nikafie jela kwa sababu ya Maria.
Unataka kuniambia ule ujauzito sio wa kwako?
Suzana, ipo siku utaelewa kwa nini nazungumza hivi. Hamna kitu nakijua. Lakini sawa, mimi naondoka.
Sawa Temba.
Tangu tulipokutana niliamini utakuwa wangu daima, nami nilikupenda sana japo tulikuwa wote sikuelewa, na moyoni na maumivu sana, naona kama nilikosea, naona kama ni miujiza hiki kilichotokea. Oh, weza sielewi.
Mwenyekiti ni mtu ambaye anahusika kivyovyote vile na upotevu wa mdogo wangu.
Na huyo mtoto atakuwa wamempeleka sehemu isiyojulikana.
Sijui anakula nini mdogo wangu, sijui analala wapi. Naumia kama kaka yake shangazi. Hebu tusaidizane kwa hili jambo. Baba hawezi, baba sio kumtegemea. Mzee wangu hawezi, ameshazeeka mzee. Na kama unavyojua mzee wangu ni mtu wa shamba. Hili jambo anachukulia holela. Shangazi, hebu nisaidie. Unataka tena nijirudishe kama nilivyokuwa zamani ili nifanye tukio baya hapa kijijini tena nionekane sifai.
Mtafute taratibu, Mungu atakujalia. Sawa.
Sawa.
Ile ni damu yangu nami pia inaniuma. Sio mboga kusema hivi ni mboga ya mchicha tuweze kuchuma tuinjike jikoni. Hapana, ile ni damu pia. Najua una uchungu, hata mimi pia na uchungu mama. Na uchungu, shangazi yako na uchungu sana. Basi mimi nakutakia tu baraka njema.
Sawa shangazi.
Nenda jaribu kumtafuta mapolini wapi ili msudi umpate.
Ndiyo shangazi.
Umtafute, ukimpata utanijuza.
Kazi nzuri sana kijana wangu, kazi nzuri sana, na imani ulimwengu wote utanisujudia. Na mtu niliyekuwa namtafuta kwa muda mrefu hatimaye leo nimempata, na imani kila mtu ataniinamia. Kazi nzuri sana.
Kama usemavyo Malkia, nasubiri agizo lako.
Naomba muondoke, unajua pa kumpeleka.
Yeah. Oh, no, no, no. Yeah. Tangu tulipokutana niliamini utakuwa wangu daima, nami nilikupenda sana japo tulikuwa wote sikuelewa, na moyoni na maumivu sana, naona kama nilikosea, naona kama ni miujiza hiki kilichotokea. Oh, weza sielewi, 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 eh. Ona sasa sielewi, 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 oh, weza sielewi, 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 ona sasa sielewi, sielewi, sielewi,